Tishwa ilibainika wazi kwamba walio na mamlaka sasa hivi hawajali maisha ya watu, kwani tuliwazika vijana wengi, watu ambao walipigwa risasi live bullet ya kutoka kwa bunduki za serikali ambazo zilitumiwa na askari. Na jambo la kustaajabisha ni kwamba hata ambao wanazingatia mambo ya haki za kibinadamu ama hata mabalozi ambao kawaida huwa mstari wa mbele kuongea juu ya human rights, haki za kibinadamu ambazo ni zina umuhimu mkubwa kwa swala hili la utumiaji nguvu kupita kiasi, hatukusikia sauti za kutosha. Na swala hilo mimi mwenyewe kama mwanasheria vile vile lilinitia wasiwasi mwingi. Kwa hivyo kando na hayo, ilifika wakati tukasema hatutaki kupoteza watu wetu kiholela. Na sijui kama ndio sababu hiyo wengine hawa askari polisi wakapatiwa jukumu hata kwenda nje ya Haiti, ambayo sisi kama wanaazimio tunapinga kabisa waziwazi.
Ila kulikuwa na lawama zaidi.